Nilimbembeleza, nikambembeleza, akanikata, nikaanguka.
Wakati mwingine ni vigumu kuamini, lakini mara nyingi watu wa karibu ndio wanaotufanyia vibaya.
Nikitembea inanipiga
MAUREEN ni mama ambaye amepitia changamoto nusura apoteze maisha. Tangu utoto wake amekuwa akikabiliwa na mitihani mbalimbali. Na mbaya zaidi, aliolewa akiwa na umri mdogo kwa sababu ya hali ngumu ya maisha. Ugumu wa maisha ulipelekea kuolewa akiwa na umri wa miaka 15, na hiyo ndiyo njia pekee aliyokuwa nayo ili kupunguza changamoto. Anasema kuwa baba watoto wake alimkata kwa panga hadi akashindwa kupumua. Leo tuko Kenya, mashariki mwa Afrika. Ilibidi twende kumtafuta MAUREEN ili aweze kutuelezea hadithi yake. Tuliposikia kuhusu hadithi ya MAUREEN, tulishtushwa sana. MAUREEN alitukaribisha kwa furaha na alifurahi kutuona.
Hodi. Kuna mgeni.
Tulipofika, tulipata kifungua kinywa pamoja naye. MAUREEN ni mwanamke mzuri sana. Alituambia kila kitu kilivyokuwa kuanzia siku ya kwanza ya tukio. Na hii ndiyo hadithi yake. Anaitwa MAUREEN Otieno Omolo, ni mzaliwa wa kwanza katika familia ya watoto wanne. Alipofikisha miaka 9, kwa bahati mbaya alipoteza wazazi wake wote wawili na kuwa yatima. Hii ina maana kwamba hakukuwa na mtu wa kumtunza. Hivyo ikawa ngumu kwake kusimamia maisha yake na ya ndugu zake.
Ya, mimi ni total orphan. Sina wazazi. Wazazi wangu walikufa nikiwa na miaka 9. Sasa nilistruggle na maisha mpaka venye
Haikuwa rahisi hata kidogo, na alipofikisha miaka 15 aliolewa ili apate mtu wa kumsaidia kuwatunza wadogo zake. Anasema kwamba hakutaka kuolewa katika umri huo, lakini hilo ndilo lilikuwa chaguo pekee kwenye maisha yake.
hapa. Nilioleka nikiwa na miaka 15.
Hapo ndipo alipokutana na mwanaume aliyeharibu maisha yake, na kuanzia hapo hajawahi kuwa na amani kwenye maisha yake. Mwanaume huyu alimpenda kweli, lakini mwanamke aliolewa ili apunguze changamoto za maisha, na hapo ndipo ubaya ulipoanzia. Mwanaume alikuwa akifanya kazi na kujaribu kadri awezavyo kumpa chakula na kumtunza, lakini yeye hakuruhusiwa kuongea na mwanaume mwingine yoyote maishani mwake.
Inanifurahisha.
Hata mume wake hakuwa akizungumza na marafiki zake wa kike. Kiufupi, alitaka kuwa mwanaume pekee maishani mwake. MAUREEN anasema kwamba alionekana kama mfungwa katika nyumba hiyo, na alizungumza naye akiomba kumwamini na kumpa uhuru kama binadamu. Lakini mumewe alisema kuwa anafanya hivyo kwa sababu alimpenda sana. Alisema kwamba alikuwa akimpenda kweli na alikuwa na wivu sana. Alifanya hivyo kwa kuhofia wanaume wengine waliokuwa wakimfuatilia mke wake, hivyo alihofia kunyang'anywa mke. Kwa jambo lililomtokea katika maisha yake, anasema kuwa alijua mwanaume huyo anampenda kweli, lakini sasa ilipitiliza kawaida. Na MAUREEN aliamua kuishi na hali hiyo, akitumaini kwamba siku moja mume wake angebadilika, lakini haikuwa hivyo. Alikuwa akisema endapo atamuona akiwa na mwanaume mwingine, afadhali amuue kuliko kuwa naye. Yeye alifikiri kwamba alikuwa akizungumza maneno hayo kwa sababu ya kumpenda na hakuna njia yoyote ambayo angeweza kufanya tofauti na hiyo, lakini MAUREEN aliogopa pia. Miaka ilienda na walibarikiwa kupata watoto wanne, wavulana wawili na wasichana wawili. Walifurahi na walipendezwa kuwa nao, lakini baadaye mtoto wao wa kwanza alifariki na akabakiwa na watoto watatu. Baada ya muda alimwambia kuwa anataka kuanza kazi ili wapate pesa za kutosha kuweza kutunza familia, kwa sababu hapo awali hakuwa akipata pesa kabisa ya kutunza familia.
Alifikiri kwamba hataruhusiwa kufanya kazi, lakini aliruhusiwa. Aliajiriwa kama mfanyakazi wa kazi za ndani huko Nairobi, mji mkuu wa Kenya, na alitakiwa kuishi huko alikoajiriwa na kutembelea familia yake mara moja moja. Haikupita muda mrefu, aliondoka kwenda mjini kuanza kufanya kazi.
Fanyia mtu ama anipate na mcheat, hiyo ndio siku atakuja kuniua. Lakini
Baada ya MAUREEN kuwa mjini, muda mwingi mume wake alikuwa akimtumia message na kumwambia kuwa kama endapo atamcheat basi atamuua. Baada ya miezi 5 ya kazi, ilimbidi arudi na kuitembelea familia yake.
nilijua nikisema naua watoto anaweza kimbia.
Aliporudi nyumbani kwake, hakuamini kwa kile alichokiona.
Huyo ndio nilikuwa namhitaji.
Alimkuta mumewe akiwa tayari na mwanamke mwingine. Aliangua kilio na mwanaume alikuwa akisema kuwa amekuwa anakuja kuwatembelea watoto, lakini alikuwa anarudi tena mjini kwa sababu hapa hapakuwa nyumbani kwake bali ni nyumba ya mwanaume. MAUREEN alikuwa ni mrembo zaidi ukilinganisha na alivyoondoka kwa sababu ya maisha mazuri aliyokuwa akiishi mjini. Wakati mwanaume alipomuona, alimtaka arudi ili kuishi naye na alikuwa tayari kumfukuza mke mpya.
Sasa hiyo jue, hata niliona ni kama hakuwa anataka ule tena.
Kutokana na MAUREEN kuwa na hasira, alikataa na kurudi mjini. Alikataa kukaa na mwanaume wake tena kulingana na kile alichofanyiwa na mwanaume huyo. Baada ya kufika mjini, mume wake alipiga simu na kusema kuwa atawaua watoto ikiwa hatarudi nyumbani. Kutokana na alikuwa anamjua vizuri mumewe, aliamua kurudi nyumbani mara moja. Mumewe aliamua kuishi na wake wote wawili, ingawa haikuwa rahisi, kwani mke mpya alikuwa na wivu kila wakati na kulikuwa na kutokuelewana kati ya wake hao. Alitaka kuondoka, lakini mumewe alimwambia kuwa atamuua iwapo atathubutu kufanya hivyo. Siku moja aliamua kurudi kazini Nairobi kuchukua pesa ambazo alitakiwa kulipwa kwa sababu kulikuwa na pesa zake ambazo alikuwa akidai kwa bosi wake. Lakini mume wake alimfikiria vibaya. Kwa muda huo walikuwa na maelewano mazuri na mume wake, hivyo alimtaka amwandalie chakula kabla hajaondoka. Walikuwa wamekaa nje ya nyumba mida ya saa 8 mchana. Yeye na mume wake walikuwa wakizungumza kwa furaha na mawazo yake yalijua kila kitu kiko sawa, na ikafika majira ya jioni.
Lakini nilikuwa time kama
Kumbe wakati huo alikuwa amemtuma mke wake mwingine kuchukua panga pamoja na taa kwa sababu ilishafika usiku. Mwanaume huyu alimtumia meseji kaka yake MAUREEN na kumwambia kuwa anamuua MAUREEN. Kaka alimpigia ndugu yake MAUREEN ili kumpa taarifa, lakini kwa bahati mbaya alishachelewa.
yeye mwenyewe akanisema, si useme tu mahali uko, juu kitu inaweza kufanyikia.
Kabla ya MAUREEN hajapewa taarifa yoyote, alipofika nje alihisi kitu asichokijua kikimgonga na kujiuliza ni nini hiki. MAUREEN alimwomba msamaha, lakini mumewe aliendelea kumkata vipande vipande.
Bahati mzuri nilianguka kama nimelalia hii mkono. Sasa hii ndio nilikuwa nambembeleza nayo. Baba usiniue, basi nakaa. Saa hii hata ukisema unakaa na mimi nimesha kata na kukata na kuua. Sasa hakuna haja, wacha tu nikuue. Nimekubali kufungwa.
Alihisi mkono wake wa kulia umekatwa, mgongo pamoja na mabega. Jicho lake lilitolewa nje. MAUREEN alikuwa katika hali mbaya sana, na mumewe alipoona kuwa MAUREEN alikuwa hapumui, alichukua sumu ili afe, lakini ilishindikana. Baadaye akaenda kituo cha polisi na kuambia kile alichoweza kukifanya ili aweze kukamatwa, kwa sababu hakutaka kuishi bila MAUREEN. MAUREEN alikimbizwa hospitali na yule mwanamke mwingine alikimbia. Kwa bahati nzuri, MAUREEN alinusurika na kwa sasa anaishi na watoto wake. Anauza matunda kando kando ya barabara, lakini bado kipato chake hakitoshi kutunza watoto wake na kulipia kodi ya nyumba wanayoishi.
Maisha ya MAUREEN kwa sasa bado ni magumu mno, kwani ni vigumu kupata kazi kutokana na hali yake. Na sasa yuko hapa akiomba msaada ili aweze kutunza watoto wake. Ili kumsaidia MAUREEN, atachangiwa kupitia link ya Giving Life iliyopo kwenye maelezo ya video hii na kwenye comment ya juu kabisa. Asante kwa kutizama. Jina langu ni Neimik na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe.